Tuvuke hadi kaunti ya Laikipia, tunaungana moja kwa moja na mwanahabari wetu kutoka huko Laban Muhinda. Kama unanipata, usukani kwako.
Na Mruga, shukran sana, ninakupata kwa njia ya mbashara zaidi nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia, na vile vile hapa ninao baadhi tu ya wakazi ambao ningependa kuwahusisha katika mjadala wa siku wa leo unaohusiana na maswala ya ulipaji wa mishahara wa wafanyikazi wa serikali, ambapo serikali inasema kuwa huenda ikapunguza mishahara ya kutoka asilimia 47 hadi asilimia 35. Wewe bwana, ningependa uanze tu kwa majina yako na utueleze wewe unaunga mkono mishahara ya wafanyikazi wa serikali kupunguzwa?
Kwangu siwezi sema wafanyikazi wa serikali wapunguziwe mishahara kwa sababu hata ile tax wanakatwa ndio mingi sana, and the minute wameanza kupunguziwa mishahara ita affect the down trickle ya pesa kuspend kwa watu. The only people wameajiri watu wengi ni serikali peke yake. Ikiwa serikali ndio imeajiri watu wengi, ni kumaanisha mishahara ile mingi inatokana kwa serikali. So hao watu wakikosa pesa, hata sisi tunakosa pesa, si wanabiashara tunakosa pesa, kwa sababu ile pesa imekatwa, hata sisi watakupunguza ununuzi wao kwetu.
Okay. Na hili swala la makatibu waandamizi ama ukipenda CAS kulipwa mshahara ya takriban 700,000, je, unalichukulia vipi?
Hata sioni hoja ya CS. Wanafanya kazi gani? They are just duplicating the work of others. Already kuko na ma PS. Anafanya kazi gani CS? Ana kazi yake. In fact, we don't need them. CS wanatakikana watoke. We'll deal with the PS direct. Si kuduplicate kazi on political grounds, unataka kufaidisha marafiki zako wapatie ati kazi ya CS. Ah, we don't need them.
Okay, shukran sana. Nawe bwana, una maoni yapi kuhusiana na hili swala la makatibu waandamizi?
Kwanza makatibu waandamizi wanakuwa wanapewa pesa mingi kuliko, lakini madaktari wetu wanalia kila wakati. Na wakati wanalia, wanalia kwa sababu ya wananchi. Nadhani wananchi ndio wako na haja sana kuliko ma PS. Manake wananchi ni wengi, ma PS ni wadogo, na wanapatiwa pesa mingi sana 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 sana. Hebu serikali iangalie ili hii mgomo ambao iko ya madaktari wetu iishe. Ningeomba wasikize sana wadaktari, manake wako na haki ya kujitetea.
Na hili swala la kupunguza mishahara ya wafanyikazi wa serikali kutoka asilimia 47 hadi asilimia 35, je, unalichukulia vipi?
Kwa hiyo wacha niseme kuna mambo ambayo inafanyika na ambayo haifai, kwa sababu yule mtu ambaye ako na haja sana ndiye anakatwa mshahara, lakini yule ambaye ameingia pale anaonekani kazi yake ambayo inafanyika vizuri, hao ndio wanaongezwa pesa. Kwa hivyo ningeomba tu serikali iangalie hapo.
Naam, shukrani sana. Wewe bwana, utasongea tu hapa hivi kisha baadaye utupe maoni yako ni yapi?
Maoni yangu ni kwamba hawa wafanyikazi ambao wameajiriwa na serikali, hawa wadogo ambayo wanafikia mwananchi wa kawaida, wasijaribu kukata hawa mshahara, kwa sababu wakati wanamkata mshahara wamechangia tayari mwananchi wa kawaida aumie wakati anayomtembelea huyo mtu ambaye hako katika ile ofisi, kwa sababu CS ni ngumu, huyo assistant cabinet secretary hawezi kuja kufikia mwananchi. Kwa hivyo yule mdaktari ndio anafikia mwananchi. Itakuwaje daktari akose kupata mshahara ya kutosha, alafu na utume na mwananchi akuwe mgonjwa, si atamuitisha pesa? Kwa hivyo hiyo ni kuchangia ukora katika mahospitali na kuchangia corruption. Kwani si mambo ya nini CS hiyo haina usaidizi kwetu kama sisi wa Kenya, haitusaidii, haitibu, haina matibabu, haitupatii barua ya certificate ya kuchukua nini, haitupatii basari, ni kazi yao ni gani? Kama hakuna kitu wanatusaidia, kuna haja gani uchukue pesa nyingi za umma uende upatie mtu ndiye atembee na ndege, ndiye aende na kila kitu? Kwa hivyo hii haitusaidii. Mimi nina reject hiyo.
So una reject kwa misingi kwamba haina manufaa kwa mwananchi wa kawaida?
Haina manufaa kwa mwananchi. Ile ofisi iko na faida kwa mwananchi ni ofisi ambayo inasaidia mwananchi hapa level ya chini, sio huko juu kwa mandege na mabunge na nini. Hapana, hiyo haina kazi kwa sisi, na tuachiliwe tukae hivyo tujitawale na machifu na MCAs na wale wengine madaktari, tuachwe hivyo, lakini hatuna nafasi ya hawa wengine.
Yes.
Okay, shukran sana bwana. Ruga, kama vile ambavyo umesikia, hayo tu ndio baadhi ya maoni ya wakazi kutoka mji huu wa Nyahururu wakisema kuwa huenda shinikizo la serikali ya kuwalipa wale makatibu waandamizi ama CAS huenda ikaleta mzigo zaidi kwa mlipa ushuru wa kawaida. Hivyo wanataka serikali kulegeza kamba na kuona kuwa wameweza kushughulikia mwananchi wa kawaida kama vile ambavyo walikuwa wakiahidi katika kampeni zao za uchaguzi kuwa serikali hii ni serikali ya mtu wa chini. Kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia, sina la ziada ila kuregesha usukani kwako Ruga.
Asante sana Laban Muhinda, kama unavyoona kwenye kiwambo cha runinga yako, huyo ni mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Laikipia.